Mtambuka ni kwa sababu changamoto hizi zinakuja kwa kasi sana katika nyakati hizi. Pamoja na kwamba matendo ya kaumu Lut yalikuwepo tangu zama hizo mpaka ikatokea Sodoma na Gomora, lakini hivi sasa inakuja kwa kasi kubwa, kwa kutungiwa sera, kwa kutungiwa sheria, kwa kupewa ufadhili na kuungwa mkono na mataifa ambayo yamekuwa kitulazimisha kufanya mambo mengi yaliyokuwa ya ajabu ajabu. Sasa semina yetu hii imelenga kuwajengea uwezo wanajamii wa Mafia, na ikiwezekana pwani yote hii, wilaya zake zote, jamii yetu iweze kukabiliana na hizi changamoto mtambuka. Watoto waweze kukabiliana na hivi vitendo, vijana waweze kukabiliana na hivi vitendo, wazazi waweze kukabiliana na hivi vitendo. Ndio malengo ya hii semina. Na tutakuwa hapa Mafia kwa siku 5 kuanzia leo. Leo tutakuwa na walimu wa madrasa lakini tutakuwa na vijana. Sijui ni lini, Ijumaa. Vijana itakuwa ni Jumapili. Lakini tutakuwa na wakina mama pia. Nadhani wakina mama ni Ijumaa. Tunaweza tukashindwa kuwafikia wote, lakini tunaamini kwamba ujumbe wetu unaweza ukafika mbali. Kukabiliana na hizi changamoto mtambuka, ambapo watu sasa macho na masikio yao kwamba kule Mafia walimu wa madrasa ndio wanaowaita watoto. Jumuiya mbalimbali za Waislamu wakatuomba tuje hapa Mafia. Hili jambo nafikiri jamii tunataka ibadilishe mtazamo. Mafia ni jamii kama jamii za watu wengine, na matatizo yaliyopo Mafia yako pia na mahala pengine. Akifanya mtu matendo yasiyokubalika, akabaka, akaiba. Kwa hiyo sisi jamii ya Kiislamu, taasisi za Kiislamu zimetutuma kuja kuwatia moyo ninyi walimu wa madrasa na kuiambia jamii kwamba hapana, tatizo la ulawiti lipo kila sehemu, lakini walawiti sio walimu wa madrasa peke yao. Na hivyo juhudi zinafanyika kwa kuwashirikisha walimu wa madrasa kama alivyoongea Sheikh wa wilaya, kazungumza vizuri sana kuhakikisha kwamba ninyi walimu wa madrasa ndio mnakuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba Mafia inakuwa salama kwa watoto na jamii kwa ujumla kuliko sehemu nyingine yoyote. Katika taaluma ya saikolojia ya watoto watajengewa uwezo katika taaluma ya haki za binadamu kwa haki za watoto, lakini pia watajengewa uwezo juu ya mbinu za kufundishia. Alafu mtapewa maelekezo ya fursa na changamoto ya mabadiliko ya sera ya elimu na mtaala mpya wa elimu kwa upande wa madrasa. Tanzania imebadilisha sera ya elimu. Kwa hiyo sera hiyo ya elimu ina mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko hayo ambayo kuna changamoto nyingi kwenye madrasa, lakini kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo semina hii imelenga kuja kuexpose haya. Kama mtaelewa vizuri hichi kipengele cha tatu, yani miaka 3 kuanzia leo, kuanzia mwakani, nyinyi wote mtakuwa chuo kikuu, mtakuwa UDOM, mtakuwa University of Dar es Salaam, mtakuwa MUM na mahala pengine. Hiyo ni moja katika fursa kubwa sana ambazo tumedhani kwamba ninyi watu wa Mafia mnaweza mkanufaika na hizo fursa. Mara pengi Mtwara, Dar es Salaam tumeweza kuelekeza vizuri na walimu wa madrasa kupitia zawia zote, zawia za Shadhiri, Dar es Salaam, Mgombezi, Dodoma na kule pande.
Majina naitwa Maulidi Majala, ni daktari lakini ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Nimemwakilisha hapa mkuu wa wilaya Bi Aziza Mwangosongo ambaye amenituma nije kwenu kwa ajili ya kuungana nanyi katika semina hii. Kama alivyokwisha kueleza Sheikh hapa malengo ya semina ambayo tutapatiwa kwa kipindi hiki cha siku 5. Sisi tuombe tu muhudhurie kwa sababu yanayoongelewa kama alivyosema Sheikh nje ya Mafia ni makubwa. Na sisi sasa na sisi kama walimu na kama wana Mafia, jukumu letu kubwa ni namna gani tunaliendea hili jambo, kwa sababu tayari lilishaleta taharuki. Ni vizuri tukaliendea kwa namna ambayo italeta matokeo na kuhakikishia sasa ulimwengu au jamii ya Watanzania kwamba kile kilichosemwa ndiyo au sio. Kwa hiyo tuone namna bora kama walimu, lakini kama wanajamii ya Mafia ya kuliendea hili jambo letu ambalo tunalo katika semina hii. Na kwa bahati nzuri tumempata shehe hapa ambaye inaonekana ni mbobezi kwenye masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo tutayaongea ndani ya siku 5, lakini mwisho wa siku tutakuja na mpango kazi, nini kifanyike sisi kama walimu, sisi kama wanajamii ya Mafia, ili mwisho wa siku tuondoe hii zana mnakofundisha. Inawezekana wazazi nao wana mambo yao, lakini kwa kupitia mgongo wenu wanatumia vibaya kwamba madrasa, kumbe na wazazi nao wana haya matukio. Kwa hiyo mimi niombe tu tuwe wasikivu, lakini pale tunapoomba kujumuika na mashehe hapa kwa ajili ya semina, basi tuhudhurie kwa wingi na tuandae mazingira rafiki ambayo yatatufanya sisi kama wana Mafia tuhakikishie jamii kwamba hili jambo Mafia halitotokea na halitorudia. Lakini kuwashukuru wote ambao mmejumuika, mmeacha shughuli zenu za kutafuta kipato, lakini mmejumuika leo katika semina hii, ni jambo la kushukuru. Na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujenga jamii yetu. Swala hili la ukatili wa kijinsia sasa hivi ndio ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu, kwenye vikao vyetu, imekuwa ni ajenda ya kudumu. Miaka ya nyuma tulikuwa na swala la ukimwi, tukaambiwa ukimwi wewe ndio ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu, kwenye vikao vyetu. Lakini sasa hivi tunakwenda na hili swala kwa sababu utandawazi ndio unatupeleka huko tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tusipofanya ikawa ajenda ukatili wa kijinsia, basi jamii yetu itaweza kaathirika. Kama sio mimi, mwanao, mjukuu wako, jamii yako inaweza kaathirika na huu utandawazi ambao tunaenda nao sasa.
Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na visoswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya. Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na visoswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa. Wahi sasa ufurahie huduma za Brata Matelefon.